I know mlikuwa mnangoja hii. Yes. Mlikuwa mnangoja. Mlikuwa mnangoja hii, si ndio? Sasa acha tuongee dakika kidogo kama 2 minutes hivi nitoke hapa. Haraka haraka. In 1 minute nitaongea maneno 100. In 2 minutes nitakuwa nimeongea maneno 276. Sasa hesabu na mimi. Hesabu vizuri kabisa. Oh, first, Senior Dave, you are very lucky. Because I think umemanage kushika huyo mama. Kwanza hiyo soda ilikuja kwa mambo mawili. Ni the same same soda yule nani alikunywa Elvis. Ni the same same sumu. So wacha nikwambie. These people, they are in a mission to make you poor. They are in a mission to make you poor, poor, poorest poor. Now, according to my view, is either huyu ni sister ya huyu msichana, sister, not mother. According to how now when I watch, because for the first point, wakati alikuwa anang'ang'ana anaongea mingi, ilikuwa naona kama huyu ni mamake. But for the look of things, huyu ni dada yake. Na dada yake kufika hapa amekuwa directed na magaidi au wakina Charles. Na Charles kufika hapa, nia yake alikuwa anataka ape Dave problem. Number one, he said that Dave wa confuse Dave akunywe soda ama ape Dave another mzigo. Nia yake si kuua huyo msichana, walikuja kuua Dave lakini imebackfire. Acha nikwambie, because these people have tried with all means kuangamiza senior na imeshindikana. So me here, because even if I see, even venye nimeona huyu mama anaongea, kwanza amesema sis, akasema gaidi, akaenda akarudi akasema amesema gaidi, mganga, as in amesema Dave asipofanya vile wanataka watatumia gaidi wake ama watatumia waganga wake. That's what this girl told the sister. Kwanza akamuita sis. So these things are really complicated. Alafu this is how these people talk wakati alikuwa anakuja na hii sumu. Si dada yako? Maanake hata nikiangalia huyu msichana, huyu mama na huyu msichana mwingine anasema is under 18, their age are almost the same. Their age are almost the same. If you see the face of this woman na face of huyu mtoto is like you are the same. Maybe this the elder sister and the mother, not mother, and the younger sister. Sasa hatuwezi kuja hapa tuseme these people are this mother na mtoto yake. No, hiyo tutakuwa tunadanganya. These things venye naiona mimi hapa, hii soda imeletwa ili aongeze Dave shida ingine ili awekewe. Umadem si mtu ya kuwekewa. Kwanza you people, do you really people know that you are being recorded? Hmm? Umekuja kuongeza Dave shida. Kwa sababu amesema huyu jamaa ako na pesa. That's what this guy is talking about here. This guy ako na pesa. This woman anasema Dave ako na pesa. Amtumia pesa apeleke huyu msichana hosi. Unapeleka mtu hosi na huko hosi ndiye ametoka. Sasa hicho hosi unampeleka, unapeleka kwa hosi gani? So kuongeza Dave shida inamaanisha Dave achukue huyu msichana tena apeleke hosi atibiwe. Si mambo ya msichana ako ICU. So huyu mama should be under arrest by now. Anafaa kuwa under arrest by now. Amechukua laptop ya Dave anaenda kuuza. Aje? Unachukua laptop ya Dave unaenda kuuza aje? I hope umemanage kuarrest huyo mama na huyo mama should be taken to police station immediately, baadaye apelekwe court. Kwa kukuja na sumu anapea mtoto yake, so called mtoto yake, which I know they say that's the sister, not a, because a real mom cannot poison her child. That's what I know.
A real mom cannot poison her child. Hiyo hata useme mimi ni mpumbavu kiasi gani, hiyo haiwezekani. Huyu sio dada, huyu sio mama, huyu ni sister. So hiyo kitu imebackfire, ililetewa senior ika backfire. Kama haikuletewa senior, ililetewa senior ili mpe gharama ingine. Sisi we don't care. Dave, chukua huyu mama, lazimisha huyu mama achukue huyu mama, huyu msichana aende na yeye. Don't save the life of that girl child again. Don't save her life again. Wewe umefanya part yako na umemaliza part yako vizuri. Chukua huyo mtoto, pelekeni hosi huko, mwache huko. Atibiwe, watu wakuwa kuja hangaika na yeye na hiyo bill. Bye bye and let's meet the next episode. Because I know the bill you pesa ambayo umetum you were the person who paid the bill of that girl.